Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, gari unaloliona hilo ndilo gari la Dr. Neema Luhwago ambaye ndo anaingia hivi sasa yalipo makao makuu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG kwa ajili ya sherehe maalum za kumshukuru Mungu baada ya kutunukiwa shahada ya uzamivu. Na kwa hivi sasa kama unavyotazama ni kwamba ndo anashuka kwenye gari lake kwa hivi sasa, na baada ya hapa anaenda kufanya mahojiano maalum kabisa na Jibu News TV akieleza ushuhuda ni wapi ambako Mungu amemtoa na ni wapi mahali ambapo ameweza kumfikisha na katika magumu mbalimbali ambayo Mungu ameweza kumpigania. Na kama mnavyotazama ndo anashuka kwenye gari lake na moja kwa moja atakuja kufanya mahojiano na Jibu News TV. Na mtazamaji wa Jibu News TV, na hapa moja kwa moja tunaye Daktari Neema Luhwago ambaye ametunukiwa shahada ya uzamivu na anakwenda kueleza kwa ufupi yale ambayo Mungu ameweza kumtendea na kumfikisha mahali hapa alipo. Naam, karibu Dokta uweze kueleza kwa ufupi ushuhuda wako na ni wapi ambapo Mungu amekutoa mpaka kukufikisha na ukatunukiwa hii shahada ya uzamivu.
Hiyo kwenye gari. Gari ya huwa nao genge. Nini kwani?
Asante sana ndugu mtangazaji wa Jibu TV, Jibu News TV.
Hmm? Hapo kwenye begi.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwanza hata kwa kufahamu kwamba ni mwenzenu katika kanisa la Tanzania Assemblies of God na hata kuamua kuja niliposikia taarifa hii ya graduation yangu ya PhD nikaamua kuja kupata habari, ushuhuda kuhusu maisha yangu. Kwa kifupi ninayo mengi, lakini kwa siku ya leo kwa kweli nimejawa furaha sana. Nadhani siwezi kuzungumza mengi yote, ni historia ndefu sana. Kikubwa nachosema kwamba nimeuona uaminifu wa Mungu. Nimeona uaminifu wa Mungu kwenye maisha yangu tangu nilipokuwa mdogo, hata nimekuja kuwa binti, nikaja kuwa mama, hata sasa naendelea ni mama mchungaji, ni mke, nina watoto, nina huduma, nina kazi, ni mwajiriwa wa serikali, ni lecturer katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Nimeuona uaminifu wa Mungu. Jambo kubwa ambalo naliona kwangu mimi, nimeona Mungu akiongoza hatua zangu. Lile neno analosema kwenye Zaburi 32 mstari wa 8 kwamba nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama, ni kitu ambacho nimekiona. Kwa nini nasema hivi? Unapoamua kumtegemea Mungu, kweli Mungu anaongoza njia yako. Unaporuhusu Roho Mtakatifu aguse na kuongoza maisha yako, kweli ndicho anachokifanya. Nina ushuhuda mrefu sana ambao nadhani katika sherehe huko juu ile siku ya leo nitautoa. Nimeona uaminifu wa Mungu mimi siku ya leo limetimia jambo ambalo Mungu alinionyesha mwaka 2007, mwaka 2008 mwishoni au katikati. Kuna ndoto ya maisha yangu ambayo niliiona, lakini sikuiona hivi tu. Nilikuwa katika maombi nikiomba Mungu kuhusu future yangu itakuwaje. Kwa kifupi niliweza kushangaa hiyo siku nilikuwa katika maombi ya kufunga nikiwa chumbani kwangu nimelala katika yale maombi ya overnight prayer ya kujifungia tu, nikiwa binti tu nimejifungia chumbani na muomba Mungu. Nikaomba kuhusu future yangu, sielewi mbele itakuwaje, nilikuwa nimemaliza form 6 2007 2008. Basi nikiwa mle ndani nikapitiwa na usingizi. Nikaota ndoto, nikaona majengo mazuri makubwa ya ghorofa mazuri, nikaona nimesoma hapo, nimefanya kazi hapo. Sikuelewa maana yake nini. Baadaye siku zinavyozidi kwenda, nilipomaliza kuhusu nilipochaguliwa kuhusu chuo kikuu cha kusoma, matokeo yalipotoka nikaanza kuapply vyuo vikuu. Kipindi cha nyuma kilikuwa unachaguliwa hata vyuo viwili au vitatu unaweza kuchaguliwa. Nilipochaguliwa katika vyuo hivyo, nilichaguliwa chuo kikuu cha Dodoma, ndio ilikuwa ndio first selection, na chuo kikuu cha Dar es Salaam ilikuwa second selection, na chuo kikuu cha Mzumbe ilikuwa ni third selection. Lakini jambo ambalo nakumbuka baba yangu aliniambia, akaniambia, mwanangu, Mungu amekuwa akiongoza hatua zako, umefaulu form 6 na umechaguliwa vyuo vingapi, lakini first selection ipo, na kushauri uende hiyo first selection. Na chuo hiki cha Dodoma kilikuwa ni chuo kipya kipindi hicho. Watu walikuwa na kelele nyingi, lakini nikasema sawa, kwa sababu mzazi wangu amenishauri na nikaona kweli, nikaamua kuja. Siku niliyokuja nimeripoti, nilishangaa kuona yale majengo niliyoona Kwa hiyo ilinipa alert moyoni kwamba si mimi si tu mwanafunzi kama wanafunzi wengine. Nilijua Mungu analo kusudi mahali hapa. Nilijua Mungu amenipeleka kujipanga kwa future. Ilinisaidia kujipa nidhamu katika maisha, kuishi kwa kufahamu, maana watu vijana tuna mambo mengi, tunapenda vitu vingi. Ilinifanya kuishi kwa nidhamu, nikijua kwamba mimi hata kama ni mwanafunzi niko hapa, lakini nina jambo la kufanya. Kwa nini Mungu amenionyesha kipindi kile na kwa nini nifanyaje kipindi kile? Ilinifanya kusoma kwa bidii. Ilinifanya kujinidhamisha, kumtafuta Mungu zaidi. Nikiona kwamba jamani, Mungu nimeshaanza kuona mwanga wa future. Naamini kuna kitu unacho hapa, unacho kwa kusudi la kunileta mimi mahali hapa. Basi niliendelea hivyo mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na Mungu alidhihirisha uaminifu wake. Nilipokuwa mwaka wa tatu, nilikuwa katika degree yangu ya kwanza, nilikuwa katika ile finalist, nilipata cheti cha taaluma, Academic Excellence Certificate. Nilikuwa mwanafunzi bora wa kitaaluma katika mwaka wangu wa tatu, nikapata GPA ya 4.7. Kwa hiyo nikamshangaa Mungu sana. Kwa hiyo hiyo ilinipa kuanza kujua hatua ambazo Mungu ananiongoza. Nina ushuhuda mrefu kidogo, lakini baada ya hapo nilipoendelea na kukaribia kugraduate, ni graduate shahada yangu ya kwanza, nilisikia moyoni mwangu kwamba naona ninatakiwa kusoma zaidi. Kwa namna gani nikawa sielewi. Nilipokuwa sasa sielewi ni kwa namna gani, niliamua kumuomba Mungu tena. Nikarudia kumuomba Mungu. Nakumbuka nilikuwa narudi Dodoma, nilikuwa nasali kanisa la ICC sasa hivi, maana wengine hawajapaona. Kipindi kile alikuwa mchungaji Kaaya, baadaye ndo Dr. Ule akaja. Alipofika tu akatangaza ujenzi wa kanisa. Nikiwa kama mwanafunzi ninatumia boom lilitoka. Nikamwambia Mungu, nakutolea sadaka hapa. Mahali hapa Mungu utajenga maisha yangu. Nakumbuka nilipotoa sadaka ile nilisikia moyoni kwamba Mungu ameweka msingi wa maisha yako. Na nikasikia moyoni amani kwamba Mungu amefungua future. Nilitoa boom langu la mwisho nikiwa mwaka wa tatu, nikatoa sadaka kwamba ikajenge kanisa lile linapopanuliwa la ICC, lakini Mungu alinithibitishia kwa kunipa amani na sauti ya upole ikiniambia kwamba Bwana ameridhia na atanifanyia mambo makubwa ya maisha yangu. Nilimshukuru Mungu sana. Nilipo apply masters, nika apply. Baada ya hapo nilipotoka kwenye ile ibada nikasikia moyoni kuchukua hatua ya imani, nika apply masters. Sikujua nani atanisponsor, nika apply kwa imani, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani mama yangu na baba nikawaeleza, na mwezi wa 10 matokeo yakawa yametoka, kwamba nimechaguliwa kujiunga na shahada ya pili ya masters wapi? Chuo Kikuu cha Dodoma. Basi nikajitahidi hivyo, nikawaeleza wazazi, wakasema sasa itakuwaje? Kwa sababu hakuna uwezo wa kukusomesha masters, hakuna namna yoyote, na una wadogo zako nyuma wanakufuata, itakuwa kwa namna gani? Wewe kwa angalau uliyemaliza, basi wewe uendelee kwa kutafuta tafuta kazi na nini ili wengine waendelee. Moyoni mwangu kile jambo liliniumia, nikamwambia Mungu, mbona mimi nikitafakari naona future mbele itakuwaje? Nilimshirikisha mama yangu, nilikuwa ni mwalimu wa primary, sasa hivi amestaafu. Nilipomwambia alinisikiliza kwa makini sana, akaniambia basi mwanangu, tufuatilie mkopo kama nitafanikiwa kupata mkopo wa benki ili nikusomeshe, ili ikusaidie katika kukusomesha. Basi na kipindi kile nilikuwa tayari nimeshachumbiwa na mume wangu huyu mchungaji Marcel. Yeye tulipomshirikisha jambo langu alimwambia baba yangu kwamba tutamtumia Neema laptop atakapofanikiwa kwenda kwenye masomo. Basi na nakumbuka alitimiza hiyo ahadi ambayo kipindi ambapo sasa najiandaa kwenda kuja kwenye masomo. Jambo ambalo Mungu alinishangaza hiyo siku, nililia usiku nikiomba kama vile vile ambavyo Mungu amekuwa akinifanyia mambo ya ajabu na alivyokuwa amenitendea nikiwa katika degree yangu ya kwanza. Usiku kucha nilikuwa nikimlilia Mungu, Mungu fungua mlango. Sikulia tu, lakini nilikuwa nikiamini kwamba atafanya kwa sababu nimeona nyuma akifanya. Hilo lilinifanya nikawa na imani thabiti usiku ule. Kulipokucha asubuhi, mama yangu alinigongea mlango kwamba mwanangu, twende tukafuatilie mkopo, upange foleni. Kipindi hicho ilikuwa zamani mnapanga, watu wakiniona wananiona ni msichana. Sana, Bwana amenipa neema hiyo. Ilikuwa ni foleni na tunapanga foleni benki mstari. Akaniambia mimi nikae kwenye foleni ili yeye afuatilie. Basi kabla tujafika asubuhi ile alfajiri tukiwa tunaenda, nikiwa njiani nilikuwa na kisimu changu cha tochi na kikochi, sina chochote. Tunatembea na mama yangu njiani, niliokota burungutu la pesa. Halikuwa kwenye wallet, zilikuwa ni laki moja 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 zimefungwa, tunahesabia 1 2 3 4 5 6 10, 1 2 3 4 5 6 10, zimefungwa pamoja.
Eh, safi vipi? Ya?
Mungu, nilipookota lile burungutu la pesa nikasema asante Yesu.
Hapana, niko zangu lakini niko sehemu ya miinuko.
Tukaweka kwenye pochi, tukageuza na mama yangu. Tukasema sasa tunafuatilia nini? Tukazihesabu kwanza tujue ustaarabu.
Naam.
Na chuoni nilikuwa nimeshapigiwa simu kwamba ni ndani ya siku 2-3 nisiporipoti ile nafasi yangu atapewa mtu mwingine.
Ndio.
Mungu alitokeza njia na neema kwa namna hiyo. Na ndio nasema ni muujiza. Nikafanikiwa, nikarudi tukamshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Zimefungwa, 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 zimefungwa.
Ndio, ndio.
Basi tukahesabu ikawa ni pesa inayonitosha mimi kuja, nikaja chuoni nikaripoti ile siku nikawahi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi siku ile ile niliondoka kuja chuoni Chuo Kikuu cha Dodoma tena kwa awamu ya pili sasa ya masters, nikaripoti chuo na nilikuwa mimi sasa nilikuwa nimebeba shilingi milioni 1 tu.
Ndio. Aha, sasa lile shirika lile kwa sasa hivi kiukweli bado halijaanza kupokea michango ya pesa,
Nakumbuka ushuhuda jinsi alikuja kurejista, wa mbele yangu walitangaza chini ya milioni 1.5 utafanyiwa usajili. Mimi nina milioni 1. Nikamwambia Bwana Yesu, najua wewe ndio unajua hii pesa haijapatikana hivi hivi.
hawataki wajitolea kwa 100% kwa sababu mara kwanza walichelewa kuomba malipo mwezi wa 10 wao wanaomba malipo.
Najua Mungu una kusudi. Basi hiyo ilifanya walipokuwa na register, niko kwenye foleni, niliingiwa na hofu sana. Lakini nikajipa imani kwamba Mungu wewe ndio uliyenipa hii fedha, naamini nitakwenda kurejista na sitakubaliwa.
Kwa hiyo sasa wenyewe walichelewa. Baada ya kuchelewa, kwa hiyo hawajajibiwa hela.
Nakumbuka wa mbele yangu alikuwa na 1,300,000, alirudishwa.
Kwa hiyo zilizojibiwa mwakani mwezi wa 10 ndio wataanza na malipo hayo.
Sauti nyingine ikawa inaniambia ondoka na wewe utaaibishwa hapo mbele, lakini nikasema hapana, siondoki.
Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Nilipofika mimi nakumbuka yule dada aliyekuwa na register hata usoni hakuniangalia. Alichukua slip yangu bila kuuliza neno lolote, akasajili, nikapewa namba ya usajili, nikaondoka.
Sehemu nyingine
Nilimshukuru Mungu sana, nikaendelea na masomo yangu, na baada ya kumaliza masomo yangu hayo, ushuhuda wangu ni mrefu sana, unaweza usikatike kwa haraka, lakini kwa kufupisha story, Mungu aliniwezesha nikamaliza masters.
ndio, ndio. Ni kweli.
Nilipomaliza masters nikafunga ndoa. Nilipofunga ndoa tukiwa Arusha, nakumbuka mume wangu alikuwa anafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam Computing Center pale Arusha branch.
Ndio, ndio. Ndio. Hapo ni kweli.
Aliona tangazo baada ya kama miaka miwili, mwaka mmoja mbele. Alipoona lile tangazo akaniambia, mke wangu, kuna tangazo la ajira, nikuapplyie?
Ndio, ni kweli. Ni kweli. Mara nyingi huwaga sasa,
Nikamwambia ukiweza kuapply apply, ukishindwa acha.
kwa sasa hivi bado sijaona nini, lakini ikipatikana nitakwambia.
Basi yeye akasema mimi nasikia moyoni kuapply, aka-apply. Alipo apply ikakaa siku mwaka mmoja, nikaitwa, nikafanyiwa interview, nikapata kazi. Namshukuru Mungu sana. Baada ya hapo Mungu aliendelea kufanya kuongoza hatua zangu.
Sasa hakuna nani basi basi fresh huyu bado nani.
Baadaye nimesoma ada, nakumbuka nilikuja kuimalizia kwa mshahara ambao tayari nimeshaajiriwa, neema ya Mungu ambayo Mungu amenifanyia.
Ah, poa poa.
Lakini pia vile vile nikaanza na shahada yangu ya uzamivu nikiwa mhadhiri wa vyuo vikuu, ni lazima ujiendeleze kielimu. Ilipofika miaka 5 nikatakiwa nisome, kwa hiyo ikabidi nianze sasa kusoma shahada yangu ya uzamivu. Ndivyo ambapo nimeenda na nimemuona Mungu, ina ushuhuda wake nao ni mrefu. Nimemuona Mungu akifanya na sasa niko hapa, Mungu amenitendea, nimemaliza, nimetunukiwa rasmi udaktari wa filosofi.
Asante. Na labda swali lingine ni kwamba umezungumza habari ya shahada ya uzamivu. Tunafahamu ni wanawake wachache sana ambao wamefanikiwa kufikia kwenye hatua ambayo upo, na sio tu wanawake ambao hasa ni wamama wachungaji.
Ndio. Ndio.
Na wewe ni changamoto gani ambazo ulizipitia na mpaka ukafanikiwa kufikia hiyo hatua?
Asante. Mtangazaji, naweza kusema kwamba changamoto zilikuwepo, nimepitia changamoto sana. Changamoto mojawapo ni kwamba ilinihitaji kujinidhamisha kwa namna ya ajabu sana. Niliutuni mwili wangu, moyo na nafsi kwamba Mungu nakutumikia, Mungu nina familia, Mungu nina kazi, lakini bado umeniita na bado natakiwa kusoma, nifanyaje? Nilipomwomba Mungu ilinipa ujasiri, nikachukua hatua, nikaanza kusoma. Ingawa nimepata changamoto ni nyingi, ndugu mtangazaji, lakini neema ya Mungu imeniwezesha. Sapoti kubwa sana nimeipata kwa baba mchungaji, mume wangu mchungaji Marcel Michael. Alinisaidia kwa kiwango kikubwa sana sana sana, kunitia moyo na kwa jukumu kubwa la ajabu ambalo ninalishangaa, sisi tuna watoto wadogo, alikuwa akiwalea wale watoto siku ambazo anaona kabisa atakuwepo nyumbani ili mimi nisome. Muda mwingine hata kama mtoto ana changamoto, acha mke wangu tulia hapa na kompyuta, soma, hakikisha unasoma. Kwa hiyo yani support mimi ya masomo yangu nilianza kuipata kuanzia ndani ya ndoa yangu. Mume wangu amekuwa support kubwa sana ya kunifanya mimi nisome. Amekuwa muda mwingine hata kama na majukumu mengi ananipa, akiwa anaondoka, mimi naenda kazini, yeye anakuja kanisani, ofisini, ananiambia nikirudi leo nikute umeandika proposal umefikia hapa na nitapitia. Na kwa sababu amepitia ualimu kidogo ilikuwa inanipa challenge, yani alikuwa akija hacheki, anasema umefikia wapi mke wangu, hapendi utani. Mimi ni yule mtu ambaye nilikuwa napenda sana, ni mtu yani napenda ile labda nikiwa na jambo nalifanya kwa haraka siku zinazokaribia za mwisho, lakini yeye alikuwa amenifundisha hiyo nidhamu. Lakini pia kingine ilinihitaji kuwa wazi kuwaeleza hata viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, viongozi wa idara WWK, maana mimi ni mama mchungaji, kwamba jamani, na majukumu ya kikanisa ndio, lakini ni mwajiriwa wa serikali, lakini kwa sasa ni mwanafunzi. Ile kutokana na kwamba tumewajengea kacha ya kushirikiana kihuduma na kuamini na tunafanya kazi ya huduma ya kumtukuza Mungu pamoja, ni wamama wenzangu walijitahidi sana Onyesha support kubwa sana ya kutaka mimi nifikie hapa nilipofika. Kwa hiyo sikuipata tu support kwa mume wangu, hapana, hata pia katika kanisa nilipata support. Na si tu hivyo, kwenye familia yangu nina vijana wangu, nina Witness ni mtoto wa wifi yangu na naishi naye, na kijana wangu anaitwa Charles, na nilikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Baraka, nilikuwa na mwingine anaitwa Meshaki, nilikuwa na mwingine pia anaitwa Devi. Ni vijana ambao walikuwa wanafahamu mimi nasoma. Walichukua, ni wa kiume lakini walikuwa wanafanya kazi pale nyumbani nini, wakasema kwamba hapana mama, pambana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, yani support yani kufikia hapa binafsi sio kwa juhudi zangu tu za kusoma, lakini yale majukumu nina watu ambao walijitahidi kwa namna fulani, si kuyachukua, lakini kunisaidia. Kama labda natakiwa niende mahali fulani nikatembelee labda wanawake fulani, wataniambia kama wewe hapana mama mchungaji, sisi tutaenda tutakuwakilisha. Na mimi pia naweza pengine wakafika pale labda kama ni wameenda kumuona ni mgonjwa, wakaongea naye wakasema na mama mchungaji wetu anasoma, huyu hapa ongea naye kwa simu. Kwa hiyo naongea, namtia moyo, namuombea. Kwa hiyo ilinisaidia, sikuwa mtu wa kukimbia kimbia kule, lakini niliyafanya majukumu yangu, lakini kwa namna ambayo nilipata support kwa viongozi ambao tunatumika nao katika huduma. Mimi nawatia moyo kwamba wanawake tuna ndoto kubwa. Mungu ametupa maono. Sisi huwa tunaona vitu. Tujitahidi kukaa katika rohoni, kumtafuta Mungu, kumwomba Mungu, lakini pia kuamua yale tunayoyaona tusikatishwe tamaa na mazingira. Mimi mazingira yangu yalikuwa yanaonyesha kabisa haiwezekani, lakini ile nia ya ndani ilikuwa ikinionyesha kwamba inawezekana. Kwa hiyo ilinifanya kwamba Mungu, mbona naona inawezekana, nachukua hatua ya imani. Mazingira yalikuwa ni magumu, siwezi. Na kuna kipindi nilikuwa mjamzito na mtoto, nikamwambia Mungu nitafanyaje? Lakini neema ya Bwana ilinisaidia. Bado nikawa naona ile imani. Unajua sisi kiroho huwa tunaona kwamba hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Kwa hiyo hiyo imani katika Mungu na bidii ya kuchukua hatua, ule uthubutu, ndio ilivyonisaidia. Kwa hiyo nawatia moyo kwamba yoyote anayeona amekatishwa tamaa na mazingira, hebu amue kuthubutu na kuchukua hatua ya imani, atafika. Na hasa sisi wanawake wa mama watumishi wa Mungu, dunia imepiga hatua ya kimaendeleo ya sayansi ya teknolojia. Makanisa sasa hivi wasomi ni wengi. Ni vizuri nawatia moyo wanawake wa mama wachungaji kusoma, kujiendeleza kielimu. Si lazima ufike level ambayo nimefika udaktari, lakini pia tunavyo vyuo vyetu vya Biblia wanafundisha. Mimi hapa nimefika shahada ya udaktari, lakini bado nawaza nisome, nipitie short course mbalimbali za kuhusu mama wachungaji nazisoma, lakini natamani pia kwa sababu mimi natumika pamoja na mume wangu kama mama mchungaji, nisome, nifahamu. Kwa hiyo tusikae pia tunapanua ufahamu na tunaweza kuendana pia na mazingira ya kanisa tulionao leo.
Na tawi la
Nimefanya shahada ya uzamivu PhD na inaitwa Doctor of Philosophy, na mbali na shahada ya uzamivu PhD, nimefanya katika jambo moja linaitwa forensic. Forensic literature ilikuwa katika Kiingereza, mimi nimeileta katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo nimeibua kutokana kwamba jamii imepiga hatua ya sayansi ya maendeleo ya teknolojia, lakini jamii yetu katika lugha yetu tulikuwa hatuna jambo hilo. Kwa hiyo mimi nimebobea katika hayo masuala ya forensiki katika fasihi ya Kiswahili. Kwa hiyo nikitoa katika upande wa Kiingereza kuileta katika lugha ya Kiswahili na kutengeneza miundo yake na taratibu ambayo inatakiwa kufuatwa. Kwa hiyo ni jambo jipya, maana PhD lazima uvumbue kitu kipya. Kwa hiyo na ni mchango gani mpya katika jamii na katika taifa kwa na katika hususan katika sekta ya kitaaluma. Kubwa ni kuleta huu mkondo mpya wa forensiki iliyokuwa kwa Kiingereza katika hili na sisi kiweze kueleweka katika lugha ya Kiswahili, na tayari kuna kozi TCU imezipitisha za fasihi katika forensic literature zitaanza kutumika, ambazo mfundi au mbunifu na ambaye ameziibua na kuzivumbua ni mimi Dr. Neema Julius Luhwago, mama mchungaji na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Naam, mtazamaji wa Jibu News TV, kama ulivyosikia na kama unavyotazama ni kwamba tuko na daktari hapa Neema Luhwago ambaye yeye huyu ni ametunukiwa shahada ya uzamivu katika forensic fasihi ya Kiswahili,
Forensic literature au forensic fasihi forensic katika Kiswahili.
forensic literature, forensiki katika Kiswahili. Ni uvumbuzi mpya na ni somo ambalo linatarajiwa kuanza Fundishwa kwenye vyuo mbalimbali hapa nchini.
Forensiki katika fasihi ya Kiswahili. Forensiki, hebu niseme vizuri, forensiki katika
Forensiki katika fasihi ya Kiswahili. Bila shaka mimi nimegeuka kuwa mwanafunzi, sio mbaya. Naam, Dokta, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako na Jibu News TV na tukutakie maisha mema na tunaamini ya kwamba Mungu atakufikisha mbali zaidi.